Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wala wazira lahu wala mu'ina lahu wala shabiha lahu wala mathila lahu wala nidda lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Watukufu Islam na wale mnaoendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an tukufu, na leo tukiwa tuko katika Suratu Shams, sura ambayo ina aya 15, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanzia kiapo kama ambavyo ni ada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na mwangaza wake. Washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na mwangaza wake. Walqamari, na hapa kwa mwezi, idha talaha, unapolifuata jua. Walqamari, na hapa kwa mwezi, idha talaha, unapolifuata jua. Wanahari, na hapa kwa mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha jua. Wanahari, na hapa kwa mchana, idha jallaha, unapolidhihirisha jua. Wallaili, na hapa kwa usiku, idha yaghshaha, unapolifunika jua. Wallaili, na hapa kwa usiku, idha yaghshaha, unapolifunika jua. Wasamai, na hapa kwa mbingu, wama banaha, na aliyezijenga mbingu. Wasamai, na hapa kwa mbingu, wama banaha, na aliyezijenga mbingu. Wal ardhi, na hapa kwa ardhi, wama tahaha, na aliyeitandaza ardhi. Wal ardhi, na hapa kwa ardhi, wama tahaha, na aliye wama tahaha, na aliyezitandaza ardhi, yani aliyezitandika ardhi. Wa nafsi, na hapa kwa nafsi, wama sawaha, na aliyeitengeneza, yani aliyeiumba. Wa nafsi, na hapa kwa nafsi, wama sawaha, na aliyeiumba. Mpaka hapo tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa viapo kuapia jua, kuapia mwezi, mchana, usiku, mbingu, ardhi na nafsi, kamwapia kiumbe pia nafsi yake. Alhamdulillah. Kuanzia aya 8 Mwenyezi Mungu wakati anaizungumza nafsi, wa nafsi, napo kwa nafsi, wa masawaha, na aliyeiumba nafsi, fa alhamaha fujuraha, akaifahamisha uovu wake, wataqwaha, na wema wake. Baada ya kuiumba nafsi, Allah akaipa mwongozo, akaionyesha kwanza uhalisia wa wema, akaonyesha uhalisia wa uovu, yapi akiyafanya ni mema, yapi akiyafanya ni maovu, na mwisho wake ni nini. Fa alhamaha fujuraha, akaifahamisha uovu wake, wataqwaha, na wema wake. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi. Qad aflaha, hakika amefaulu, man zakkaha, mwenye kuitakasa nafsi yake. Mwenye kuitakasa nafsi amefaulu. Kuitakasa nafsi ni kuiepusha nafsi, kuiweka mbali na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Nafsi hiyo itakuwa imetengenea sawa sawa, imefaulu. Waqad khabana, amekula hasara, man dassaha, mwenye kuivizisha nafsi yake. Waqad khaba, na amekula hasara, man dassaha, mwenye kuivizisha nafsi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaonesha ya kwamba yule ambaye ataififisha nafsi yake, ataizamisha katika maasi, huyo yeye atakuwa amepata hasara katika dunia hii na atakuwa amepata hasara akhera. Faqad khaba, waqad khaba, hakika amekula hasara, man dassaha, mwenye kuivizisha nafsi yake, yani mwenye kuitia nafsi yake katika maasi. Kadhabat Thamud, walikadhibisha watu wa Thamud, bitaghwaha, kwa upotovu wao. Kadhabat Thamud, walikadhibisha watu wa Thamud, bitaghwaha, kwa upotovu wao. Watu wa Thamud ni watu wa Nabiullah Saleh, ndio wakiitwa Thamud, qaumu Thamud. Hawa ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza katika sura hii, walimkadhibisha mtume wao na mtume wao Nabiullah Saleh alayhi salatu wassalam. Walimkadhibishaje watu hao? Idhimbaatha ashqaha, pindi aliposimama muovu wao mkubwa. Idhimbaatha ashqaha, pindi aliposimama muovu wao mkubwa.
Faqala lahum Rasulullah, akasema kuambia wao mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wao ni Nabii Saleh. Faqala lahum Rasulullah, akasema kuambia wao mtume wao, mtume Mwenyezi Mungu, naqatallahi, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, anywe fungu lake la maji. Manake naqatallahi, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, mwacheni anywe sehemu yake ya maji. Hapa kuna kisa kamili, lakini nitakifupisha kwa ufupi. Ni kwamba Nabiullahi Saleh aliombwa na watu wake, aliombwa atoe ngamia kwenye pango, ngamia atoke pale kama uthibitisho kwamba yeye ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Akafanya hivyo Nabii Saleh, lakini wakapewa masharti watu wale kwamba ikiwa ngamia yule atatoka pale, maana yake ngamia yule awe na siku moja nzima ya kunywa maji, na siku nyingine watakuwa wanakunywa watu wa mji. Siku ya ngamia isiguswe, asitoke mtu yoyote kwenda kuchota maji, aachiwe ngamia peke yake siku hiyo, na siku ya pili itakuwa ya watu wote, jamii pale wataweka maji yao ya akiba kwa ajili siku ya pili wao hawaendi, ni siku ya ngamia. Wakakanusha, walifanya, walikubali hilo, lakini baada ya muda akatoka mtu mmoja mwovu wao, na anazungumzwa hapa mkubwa wao katika muovu ambaye haogopi kitu yeye kama anavyotapa, akasema mimi nitamuua ngamia yule, tumuueni tu ngamia yule. Anatufanyia nini? Anatufanya sisi tusipate maji siku nzima. Wakamua kumuua. Ndio hapa Allah anasema naqatallahi, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu. Nabii Saleh anawaambia wasuqiya, anywe, mwacheni anywe sehemu yake ya maji. Wasuqiya, mwacheni anywe sehemu yake ya maji. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Nabii Saleh. Faaqaruha, wakamchinja ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum, akawaangamiza Mola wao, bidhambihim, kwa dhambi yao hiyo, kwa kosa lao hilo. Fasawaha, akawafuta kabisa. Waliangamizwa watu hawa kwa ukelele tu, saihatan wahida, ukelele mmoja ukawaangamiza wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yakhafu fasawaha, akawafuta kabisa. Wala yakhafu uqbaha, wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wake. Akiliamua jambo Allah haogopi nini kitatokea, nini kitakuwa. Anafanya lile ambalo analitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika irada yake. Insha Allah aya hizi 15 zina uzito na mafunzo yake tunapata, na kuna kisa ndani yake walau kwa ufupi, Nabiullah Saleh na watu wake Thamud. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale wenye kutakasika nyoyo zao kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusiwe katika watu waovu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.